Tumemkamata huyo bwana anayeitwa James Mrema, ana miaka 39, ni Mchaga na ni dereva wa Wizara ya Ardhi hapo mjini Dodoma. Inadaiwa hiyo tarehe 20 mwezi wa 3 2024 majira ya saa 3 usiku alimwadhibu mwanaye huyo ambaye anaitwa Dennis Mrema ambaye ana miaka 9 na anasoma darasa la 4 shule ya msingi Ntyuka. Tumemkamata, tunamhoji, tunapeleleza, tukikamilisha tutamfikisha kwenye vyombo vya habari, I mean vyombo vya kisheria.
Wa kuamkia leo tarehe 21 tumepokea mtoto mwenye umri wa miaka 9 akiwa ameletwa na kudaiwa kwamba amepigwa na mzazi wake wa kiume, baba yake. Na baada ya kumpokea alifanyiwa uchunguzi ikiwemo kumwangalia mwili wake wote ambapo alikuwa kwenye maumivu na kukuta kuna alama kwenye mwili wake za kupigwa na kitu ambacho kinaonekana kama ni chembamba, na pia mkono wake wa kulia na mguu wa kulia ulikuwa umevimba, na hizo alama zilikuwepo pia mkononi, tumboni na mgongoni. Alifanyiwa vipimo ikiwemo na x-ray na hakuna mfupa ambao ulikuwa umevunjika, lakini alikuwa kwenye maumivu makali na hizo nyama zake kuwa zimeumizwa. Na hapa hospitali tuna kitengo cha tunaita One Stop Center, ambako ni kituo kinahusika na hizi kesi za ukatili, hasa ukatili wa kijinsia na watoto. Kwa hiyo alihudumiwa na hicho kituo ambapo tuna maafisa ustawi wa jamii, tuna askari, kuna daktari na wanasheria. Kwa hiyo amehudumiwa na sasa akapumzishwa wodini kwa ajili ya kuendelea kufanyiwa uchunguzi zaidi pamoja na kupewa dawa za maumivu ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida.
Mtoto huyo alifikishwa kwetu mida hiyo ya usiku na tulimpokea katika kituo chetu cha One Stop Center na tuliweza kumpatia huduma. Kama afisa ustawi nilikuwepo kuhakikisha kama mtoto anapata huduma zote zinazostahili. Niliongea na mtoto na mtoto alinieleza jambo lililotokea nyumbani na sababu za yeye kupigwa ni nini, na nilimuelewa, nikawa nimechukua taarifa hizo na kuzirekodi kama ilivyokuwa kawaida yetu. Na baada ya hapo nilimshirikisha askari polisi ambaye pia anakuwepo katika kituo hiki, na askari polisi pia naye alichukua maelezo na kuweza kuwasiliana na kituo kikubwa cha polisi ili waweze kufanya taratibu nyingine za kisheria ikiwemo kumkamata mtuhumiwa.
Wasamaria wema wametuwezesha kupata taarifa za ukatili ambao umefanywa na baba mzazi wa mtoto. Lakini sisi kama wataalamu tunao utaratibu wa kuandaa mpango wa huduma ili kumwezesha mtoto aweze kupata huduma stahiki kwa wakati huu. Lakini pia tunatambua kwamba mwisho wa siku mzazi au mlezi ndiye mhusika mkuu katika malezi ya mtoto. Kwa hivyo kupitia mpango wa huduma tutaweza kutambua ni wakati gani baada ya ili tukio kupita, ni wakati gani utakuwa salama zaidi mtoto kurejea nyumbani kwake na asiweze kwenda kupata madhara, kwa sababu isiye kachukuliwa kwamba kwa sababu baba amechukuliwa yuko kwenye utaratibu wa kisheria kwa sababu ni kosa la jinai kwamba mtoto, lakini hapana, bado kuna nafasi ya mtoto kwenda kurudi kwenye familia yake, kwa sababu tutatoa huduma kwa wote, kwa mtoto ambaye ni manusura, lakini pia kwa baba ambaye amefanya ukatili, ili kila kitu kiende sawa na baba aendelee kwenda kulea mtoto wake katika familia.
Nimelipokea hili tukio la huyu mtoto aliyopigwa kikatili na baba yake kwa masikitiko sana. Nashukuru pia mawaziri kwa kulifanyia kazi, madaktari na ustawi wa jamii waendelee kuwa na moyo huo kufuatilia hilo jambo la huyo mtoto.
Linapotokea swala kama hili, tusilifungie macho, tutoe taarifa kwa vyombo husika ili taratibu za kisheria zifuatwe. Tusichukue sheria mkononi, ila tutoe taarifa kwa vyombo husika, vyenyewe vitachukua sheria.